Uhali gani mwanamichezo, kumbuka kwamba leo ndio siku ya mwisho ambayo dirisha la usajili ya Januari linafungwa rasmi, na timu nyingi zinapenda sana kufanya usajili wa wachezaji katika masaa ama nyakati za mwisho za usajili. Tutakuwa tunaangalia yapi ambayo itakuwa najiri katika deadline day. Nitakuwa nakupa updates kulingana na wachezaji ambao wamenunuliwa katika timu tofauti tofauti. Karibu tuangalie tetesi za mwisho bara Ulaya, ikiwa leo ni siku ya 3 ya Februari mwaka 2025. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Mathys Tel ambaye ana umri wa miaka 19 anataka kujiunga na Manchester United, lakini mazungumzo na Bayern Munich yamevunjika kwa sasa, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikitaka kujumuishwa kwa jukumu la kumnunua au uhamisho wa kudumu. Manchester United wamemlenga Tel, lakini mshambuliaji wa Chelsea na Ufaransa Christopher Nkunku ambaye ana umri wa miaka 27 ni chaguo jingine katika siku ya mwisho. Arsenal wanasubiri nyuma baada ya ofa mbili za United kwa Tel kukataliwa siku ya Jumapili. Tottenham wamekubali mkataba wa mkopo na Chelsea kwa mlinzi Axel Disasi ambaye ana umri wa miaka 26, lakini mchezaji huyo kimataifa wa Ufaransa anataka kwenda kuichezea Aston Villa. Beki wa kushoto wa Chelsea na England Ben Chilwell ambaye ana umri wa miaka 28 anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu katika klabu ya Crystal Palace kabla ya kuhamia klabu hiyo kwa mkopo siku ya makataa. Newcastle itamruhusu mlinzi wa Uingereza Lloyd Kelly ambaye ana umri wa miaka 26 kuondoka kwenda Juventus katika mkataba ambao utafanywa wa kudumu kwa pauni milioni 20 msimu wa joto. Joao Felix anatarajia kuondoka Chelsea siku ya mwisho, huku AC Milan na Aston Villa zote zikiwa na nia ya kumnunua mshambuliaji huyo wa Ureno ambaye ana umri wa miaka 25. Manchester United wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Ipswich na England wa chini ya umri wa miaka 21 Liam Delap ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye pia amekuwa akihusishwa na kuhamia Tottenham. Ajax haitamruhusu kiungo wa kati wa Uingereza Jordan Anderson ambaye ana umri wa miaka 34 kuhamia Monaco wakati wa kipindi hiki cha uhamisho wa wachezaji. Brighton wametoa ofa ya pauni milioni 8 kwa winga Tommy Watson ambaye ana umri wa miaka 18 iliyokataliwa na Sunderland ambao wanatarajia ofa zaidi kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza. Everton wanashughulikia mpango wa kumsajili beki wa kushoto wa Rennes na Ufaransa Adrien Truffert ambaye ana umri wa miaka 23. Mkufunzi wa Crystal Palace Oliver Glasner anataka kumsajili kiungo wakati wa AC Milan na Serbia Strahinja Pavlovic ambaye ana umri wa miaka 23 kwa mkataba wa pauni milioni 25. Kiungo wakati wa Arsenal na Italia Jorginho ambaye ana umri wa miaka 33 anakaribia kufikia makubaliano na klabu ya Brazil Flamengo kujiunga nao msimu wa joto. Uhamisho wa Napoli kwa winga wa Al Ahly Mfaransa mwenye umri wa miaka 27 Allan Saint-Maximin ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo Fenerbahce uko hatarini kushindwa. Spurs wanafikiria kununua mshambuliaji wa Lorient Mfaransa Eli Junior Kroupi ambaye ana umri wa miaka 18 ambaye pia anawindwa na Chelsea na West Ham. Brighton wanakaribia kununua mshambuliaji wa PAOK na Ugiriki Stefanos Tzimas ambaye ana umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo klabu ya Nuremberg. Na mshabiki wangu, nitakuwa nakuletea zile confirmed deals ambazo zitakuwa zimefanyika zote katika dirisha hili la usajili kwa wachezaji ambao ni ligi kuu ya Uingereza ama EPL ukipenda, siku ya Jumanne majaliwa Mungu akipenda. Zidi kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Shukran sana kwa wote ambao wamenifuatilia. Mungu awabariki sana.